Leo ni siku ya mwisho ya zoezi la usajili. Na sisi kama Yanga kama klabu tulikuwa tuna maeneo manne ya kufanya usajili kwa maana ya timu zote ambazo Yanga inaziendesha, kwa maana ya Yanga timu kubwa, Yanga Princess, Yanga under 17 na under 20. Timu zote tumefanya usajili na tumekamilisha kwa 100% kama ambavyo tulikuwa tunahitaji. Kwenye timu ya wakubwa tumefanya usajili wa wachezaji 6 kama ambavyo mnafahamu, na mchezaji mpya ambaye ameingia jana usiku naye tumekwisha kamilishana naye. Kwa hiyo yeye anakuwa mchezaji wa 6 baada ya wale waliotangulia. Ikpe yupo pale, yupo Haruna Niyonzima, Itra Mchimbi, yupo Tarik pamoja na Adeyum. Kwa hiyo kwa kikosi cha wakubwa tumekamilisha, na wachezaji ambao tumewaacha rasmi ni pamoja na David Molinga, Mustafa Selemani, Sadne Urkob, Isa Bigirimana, Mebin Kalengo na Juma Balinya. Hawa tumeachana nao katika dirisha hili dogo kwa usalama kabisa, wamekwenda.
Tathmini sasa ya baadhi ya wale ambao wameachwa, lakini pia wale ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans kwa ujumla kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo limeshakwisha kufungwa rasmi na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF. Liliweka wazi pia na hakuna muda wa ziada kuhusiana na kuongeza muda kwenye dirisha hili dogo la usajili. Dirisha limefungwa mpaka wakati mwingine tena, majira ya kiangazi ama wakati wa kiangazi utakapofika, basi dirisha litafunguliwa tena, na hilo litakuwa ni dirisha kubwa sasa ambalo litakuwa na nafasi ama litatoa nafasi kwa timu kuweza kutazama tena wapi ambapo wanahitaji kuweza kuongeza ama kuweza kutia nguvu kwenye kikosi chao. Mengi yametokea ama mengi yalijitokeza wakati wa dirisha dogo la usajili lilipofunguliwa, lakini pia kabla hata dirisha la usajili halijafunguliwa. Tuanze kuwatazama miongoni mwa wachezaji ambao walitemwa kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa kwanza kabisa, kinara wa mabao ama mfungaji ambaye anaongoza alikuwa kwenye upande wa Young Africans kwenye kupachika mabao, David Molinga Falcao, ambaye ametemwa pia na wanajangwani hao baada ya kile ambacho kilitajwa kwamba ni utovu wa nidhamu ambao mchezaji huyo aliweza kuonyesha kwenye mchezo ambao alicheza dhidi ya Biashara United, na akagomea ama akaamua kwenda kukaa kwenye jukwaa ni kinyume na utaratibu. Hiyo ni sababu ambayo imetajwa kuweza kumuondoa Molinga kikosini Young Africans kwenye wakati huu wa dirisha dogo la usajili. David Molinga ndo yule ambaye alisajiliwa wakati wa Mwinyi Zahera kwenye dirisha kubwa la usajili, ikiwa ni majira ya usiku ama dakika zile za lala salama kwenye usiku wa tarehe 31 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 ndo usajili ambao ulikuwa wa mwisho kwa Young Africans, na nakumbuka alikuwa anatakiwa kuja mchezaji mwingine wa kigeni, na kwa kawaida ama taratibu wachezaji wa kigeni Young Africans walikuwa tayari wameshakwisha kutimia, hivyo Young Africans walikuwa wanalazimika kuweza kumtoa mchezaji mmoja wa kigeni ili kuweza kumuongeza David Molinga Falcao. Klaus Kindoki aliyekuwa golikipa wakati ule ilibidi aweze kupunguzwa kikosini Young Africans ili David Molinga Falcao mwili jumba aweze kupata nafasi kwenye kikosi hicho cha wanajangwani. Leo mambo yamegeuka, miongoni mwa wachezaji ambao wametemwa ama wameachwa na Young Africans kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Amedumu kwa miezi kadhaa na mkataba wake ambao ulikuwa ni wa mkopo, na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba ni mchezaji aliyepelekwa na Mwinyi Zahera, lakini pia Zahera alikuwa akitaka kuja kumuuza hapo baadaye baada ya Molinga kuweza kuonyesha mafanikio ama kuperform kwenye kikosi cha Young Africans. Juma Balinya, polisi ya pale nchini Uganda ndiyo ambayo ilimpa nyota ya kuweza kusajiliwa na wanajangwani siku za mwezi wa saba kipindi kile, na wakati ule Young Africans wakiwa wanaingia kwenye kampeni ile ya kubwa kuliko, na kumbukumbu zangu ziko vizuri, ziko timamu kabisa. Leo hii ametemwa ama ni miongoni mwa wachezaji aliyeachwa kwenye kikosi cha Young Africans. Juma Balinya alisajiliwa pia kwenye dirisha kubwa la usajili wakati ule ambako lilikuwa limepamba moto kweli kweli, na ni miongoni mwa wachezaji ambao walitambulishwa kwa mbwembwe sana kwenye ukumbi ule ambao Young Africans siku ile walikuwa wakiendesha harambee ya kuweza kuichangia timu yao. Nazungumzia ile kubwa kuliko ambayo ilifanyika hapa jijini Dar es Salaam, na ndo siku hiyo ambayo Juma Balinya alitambulishwa ama alitajwa kuwa ni mchezaji rasmi sasa wa Young Africans. Wakati anaondoka kwenye ligi kuu ya nchini Uganda, alikuwa mfungaji bora ama alimaliza na nafasi ya kwanza kwenye watu ambao walikuwa wanapachika mabao, lakini alikuja Young Africans na akashindwa kabisa kuweza kuonyesha kile alichonacho, na baadaye Young Africans waliamua kuweza kuvunja naye mkataba na wakamwacha Juma Balinya, na sasa amesajiliwa na kikosi cha Gor Mahia kutokea pale nchini Kenya. Sadney Urikhob miongoni mwa wachezaji ambao alisema kwamba Young Africans inafanya sana maonyesho ama inatengeneza vitu ambavyo havina uhalisia kwenye mitandao ya kijamii na kuwadanganya mashabiki kwamba vitu vingi ambavyo wanavizungumza kule ndani havipo. Aliita yeye poor branding na aliachwa. Miongoni mwa sababu ambayo ilimpelekea yeye kuweza kuachwa ni pamoja na mwenyewe kudai kwamba hajalipwa pesa zake za mshahara kwa miezi isiyopungua ilikuwa mitatu. Hivyo alifikia makubaliano na uongozi wa klabu ya soka Young Africans kuweza kuvunja mkataba wake, na uongozi kwa ujumla kuweza kukubaliana pande zote mbili, na wakaamua kuweza kuachana vizuri kabisa na Sadney Urikhob ambaye aliwahi kufanya mazungumzo pia na alishawahi kufanya majaribio na kikosi cha Msimbazi, na wazungumzia Simba Sports Club, lakini kwa wakati ule alishindwa kuweza kupata nafasi kwenye kikosi hicho. Lakini Young Africans kupitia kwa kocha Mwinyi Zahera aliona ni mchezaji ambaye naweza akawa na msaada na kikosi chake na alifanikiwa kuweza kumsajili, lakini mambo yalikwenda kombo na mpaka dirisha linafungwa siku ya jana ama usiku wa kuamkia leo. Tumemtaja pia ama namtaja pia Sadney Urikhob miongoni mwa wachezaji ambao pia waliondoka ama walikatwa kikosini Young Africans. Mwingine ni Issa Bigirimana ambaye anaonekana pia amekatwa kwenye kikosi cha Young Africans. Mchezaji huyu ambaye toka amesajiliwa na kikosi hicho cha Jangwani hajapata nafasi ya kuweza kutumikia kikosi hicho licha ya yeye kutamani kuweza kucheza, lakini majeruhi ya muda mrefu ambayo yamemtesa Issa Bigirimana Walcott yalimfanya yeye kushindwa kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans na kujikuta akisotea benchi, lakini pia muda mwingi akiuguza majeraha mpaka dirisha dogo la usajili lilivyokuwa likifungwa. Issa Bigirimana pia ametajwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wametemwa kwenye kikosi hicho cha Jangwani, na alisajiliwa pia kuwa mbwembwe sana akitokea pale nchini Rwanda, lakini amekuja kushindwa kabisa ama alikuja kushindwa kabisa kuweza kuonyesha kiwango kwenye kikosi cha Young Africans na wameamua kuweza kuachana naye mchezaji huyo. Mwingine ni Mzambia Maibini Kalengo ambaye pia taarifa ambazo zipo ni kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao Young Africans wameamua kuweza kuachana naye, mchezaji aliyesajiliwa pia kwenye dirisha kubwa la usajili mwezi Julai Maibini Kalengo hajaonyesha kiwango ama hakuwa na kiwango baada ya kuweza kusajiliwa na mabingwa hao wa kihistoria, lakini pia alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa akisumbuliwa na majeraha ya hapa na pale, lakini pia alishindwa kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza chini ya kocha Mwinyi Zahera, na mchezo wa mwisho aliumia wakati Young Africans ilipokuwa jijini Mwanza miezi ya Novemba kurudi nyuma hapo, wakati Young Africans ilipokuwa ikicheza michezo ya kirafiki pale jijini Mwanza ndo alikoumia Ibn Kalengo, na baada ya hapo alirejeshwa nyumbani kwao Zambia. Taarifa ambazo ziliwahi kutoka, lakini baadaye zilikuja zikatolewa taarifa kwamba uongozi wa Young Africans ulimtumia tiketi ya ndege Ibn Kalengo kuweza kurejea hapa nyumbani nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kuendelea na matibabu. Lakini taarifa ambazo zipo ni kwamba ni miongoni pia mwa wachezaji ambao hawajaonekana mpaka sasa hivi, na anatajwa pia kwamba huenda na yeye ametemwa ama panga limempitia kama kawaida kwenye dirisha hili dogo la usajili, ambako Young Africans imeamua kuweza kuongeza nguvu kwa kuweza kuleta nyota wengine wapya. Sasa mbadala wa hao wote ama walioachwa, wamesajiliwa wachezaji wengine wapya wakiwemo wakina Ditram Nchimbi kutokea Polisi Tanzania, mchezaji ambaye alionyesha kiwango kizuri sana na Young Africans wakavutiwa na wakaipenda huduma yake, wakaamua kuweza kumsogeza mitaa ya MCA ya Kariakoo na Jangwani kule kule mitaani hiyo hiyo. Kwa hiyo akafanikiwa kuweza kusajiliwa, lakini pia wakaona ni vyema wakamrudisha Haruna Niyonzima kwenye dirisha hili hili dogo la usajili. Seif Tariki ama Tariki Seif Kiakala ni miongoni pia mwa wale nyota ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia walipata nafasi ama walimsajili mchezaji mwingine kutoka katika klabu ya JKT Tanzania, namzungumzia Adeyon Ahmad Saleh ambaye pia alijiunga na kikosi hicho cha Jangwani, lakini pia wakikamilisha usajili wa mchezaji mwingine ambaye huyu ndo mchezaji wa mwisho aliyesajiliwa na wanajangwani, namzungumzia Bernard Morrison ambaye ametoka katika klabu ya DC Motema Pembe kule, ndo mchezaji ambaye alikuwa mwisho kabisa kuweza kusajiliwa na wanajangwani. Kwa hiyo kwa idadi hiyo ama kwa wachezaji hao wote na wale ambao waliachwa, tunaweza tukatazama sasa, je, waliosajiliwa wanaweza kawa na msaada kikosini Young Africans kwa namna ambavyo mwalimu ataweza kuwatumia. Lakini pia tukiangalia ligi ipo katikati, ama naweza kusema kwamba tupo katikati ya msimu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, huku Young Africans wakiwa na malengo ikiwemo ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Je, hili pia liko vipi? Linawezekana au likoje? Tulitazame hapa. Andika maoni yako ama utaniandikia maoni yako na mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Rasmi dirisha dogo la usajili limeshakwisha kufungwa, na hayo ndiyo ambayo yaliweza kujitokeza kwa siku zote hizi takribani siku 30 hivi ambazo zilitolewa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba dirisha dogo la usajili linaweza kutumika vyema. Kilichobaki tuone kwamba kama wachezaji hawa sasa watakuwa msaada, na wale walioondoka, je, kule walikoelekea, tuwe na utaratibu pia wa kuweza kuwafuatilia. Nikutakia wakati mwema. Asante kwa kuichagua na kuiamini kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV.